Kama haujaangalia part 1 mpaka part 14 ya filamu yetu, basi angalia hizo kwanza ndio uendelee na kisa hiki kizuri mno. Mama yake Yang Hee akamsindikiza mwanaye kwenye kituo cha mabasi kwa ajili ya Yang Hee kupanda basi na kurudi Seoul, yani kurudi jijini, na akampa begi la chakula kwa ajili ya Kim Yong. Song kaka yake na Yang Hee akapigiwa simu na mama yake. Mama yake akamwambia kwamba oya, mdogo wako anakuja, tafadhali naomba umpokee. Oya, alishangaa sana, na Kim Yong na yeye alishangaa vibaya mno, na akasema nitaenda kumpokea mimi mwenyewe, wala wewe usiende. Na Kim Yong alivyokwenda kumpokea Yang Hee akamwambia vipi, unaendeleaje? Lakini Yang Hee bila kupoteza muda akamwambia mama amekutumia zawadi hii ya chakula. Baadaye wakarudi moja kwa moja mpaka nyumbani pamoja. Upande wa pili, Yeji aliendelea kuliwaza lile chumu kutoka kwa Kim Yong, na alipofika nyumbani akamkuta Jiwoo ambaye alikuja hapo nyumbani ili aweze kuomba msamaha kwa tabia zake alizozifanya mchana. Yeji akamsamehe bwana, akamwambia nimekusamehe mume wangu mtarajiwa. Nyumbani kwa Kim Yong, Yang Hee akaanza kumwelezea Kim Yong yale aliyomkuta. Mama yake alimtengenezea blind date, akaenda kuonana na mwanaume ambaye yeye mwenyewe hata hakumpenda, na yule mwanaume alivyojisikia kwamba ana pesa na kumdharau Yang Hee. Lakini Rockstar na yeye akaendelea na zengwe lake la kumuhitaji Rose kuwa mpenzi wake, na akamwandalia scene very romantic na kumwimbia wimbo mzuri aliyomtungia na kumwambia kwamba tafadhali nakuomba Rose, twende wote Thailand na mimi na wewe tuanzishe future yetu. Rose alikuwa ameshachanganyikiwa sana na feelings zake, haelewi, na ikamfanya akae kimya kabisa. Siku ile sasa Yang Hee aliitumia kuzunguka mitaani kwenda kutafuta chumba, lakini ilikuwa ni ngumu sana kupata chumba cha bajeti yake. Baadaye ikambidi ampigie simu Kim Yong na kumwambia kwamba Kim Yong, tafadhali naomba msaada wako, nimekuwa nikitafuta chumba bila mafanikio. Baadaye Kim Yong akiwa ofisini bwana akakutana uso kwa sura na Yeji na akakumbuka kile kilichotokea, wakawa wanaona aibu mbaya, na Yeji ikabidi aamue kuondoka ofisini. Baadaye Ji-hyuk akawa ameenda nyumbani kwa kina Rose ambako walikuwa wana shamba kubwa la maua, yani bustani nzuri sana. Familia ya Rose wakamshukuru sana Ji-hyuk kwa kuja nyumbani kwao kuwatembelea na kuchukua baadhi ya maua, na wakauliza wewe na mtoto wetu mna mahusiano gani? Lakini Rose akasema kwamba hapana, msijali wazazi wangu, Ji-hyuk ni kaka yake na bosi wangu mimi. Basi walivyoondoka, walivyoingia kwenye gari ya Ji-hyuk, muda huo huo ex husband, yani mume wake wa zamani wa Rose akapiga simu. Ji-hyuk akashangaa sana, kumbe ulishawahi kuolewa? Baadaye tunaona kwamba Yang Hee pamoja na Kim Yong wamepata nyumba, na Yang Hee alifurahi sana kwa sababu nyumba ilikuwa kubwa na nzuri. Baadaye akamuuliza mmiliki wa ile nyumba kwamba eti ni kweli nitalipa dola 500 kwa mwezi hapa? Lakini mwenye nyumba akasema hapana, we ni dola 1800. Lakini Kim Yong akamchukua mwenye nyumba pembeni akamwambia, nilikwambieje mzee? Nilikwambia umwambie kwamba ni dola 500, alafu hiyo nyingine yote mimi ndo nitakayelipia. Na jamaa akaamua kuchukua majukumu kwa sababu bado roho yake iko kwa Yang Hee. Baadaye Yeji akiwa ameenda kupata dina na marafiki zake, marafiki zake wakaanza kumchimba hapa, wanamuuliza vipi, tayari Jiwoo amekuchumbia? Lakini Yeji akakaa kimya akiwaza kwamba hakuna furaha kati yetu, kati yangu mimi na Jiwoo sidhani kabisa kama kuna mapenzi. Baadaye Jiwoo na Yeji wakiwa kwenye gari, Jiwoo amekuja kumchukua anamrudisha nyumbani, na Jiwoo akawa amemuona kabisa Yeji na yeye hana furaha na mahusiano yetu, kwa sababu mimi simpi kabisa nyeupe. Kim Yong na yeye akawa anakusanya vitu vya Yang Hee kutoka nyumbani kwake akimpelekea kwenye nyumba yake mpya. Lakini Song alivyomuona akamwambia, oya vipi, mbona unamhangaikia sana Yang Hee ili hali Yang Hee mwenyewe hakutaki? Kim Yong akamwambia kwamba ukiachana na mapenzi, Yang Hee ni rafiki yangu wa karibu sana, na sasa Yang Hee ameshapata nyumba yake na ameanza maisha mapya. Akachukua simu yake na kufuta picha zake zote akiwa yeye pamoja na Jiwoo, na kwa pointi hiyo alimaanisha kwamba mahusiano yake na Jiwoo ndiyo basi tena. Muda huo tunamuona Jiwoo akiwa na mama yake, na mama yake anamwambia nimeamua kuuza hii nyumba ambayo babu yako amekuachia na nyumba yangu, na sisi yani mimi na wewe tunahama kabisa Korea, tunaenda kuishi nchi nyingine na hatutorudi tena Korea, yani tutakwenda kuishi huko permanent. Lakini Jiwoo anakataa, anambia hapana mama, haiwezekani tukafanya hivi. Kabla hawajafika mbali na mazungumzo yao, Yang Hee anatokea, amekuja kumchukua paka wake. Jiwoo alivyomuona Yang Hee alichanganyikiwa sana, akashangaa. Yang Hee akaanza kuondoka huku Jiwoo anamkimbilia vibaya, usiondoke kwanza, usiondoke kwanza. Baadaye wakaanza kubishana bwana. Yule paka sasa akaruka kwenye mikono ya Yang Hee na kumparua Yang Hee. Jiwoo akamchukua Yang Hee na kuingia naye mpaka ndani.
Akaanza kumtibia kile kidonda chake. Jamaa akaanza kumwambia kwamba naomba unisamehe kwa mambo yote niliyokufanyia, ninajua nimekuumiza sana. Yang Hee akakaa kimya zaidi zaidi, machozi yakaanza kumtoka. Kim Yong akawa amekutana na Wachina fulani hivi wakipata zao pombe bwana, akamwambia hebu mnaweza mkajaribu pombe ya kutoka kwenye kampuni yetu, lakini wale Wachina wakasema hatutaki bwana, sisi tumezoea pombe zetu za Kichina, hizo za kwenu bwana hazina nguvu kiasi hicho, ni kama maji tu hiyo bwana, hamna kitu. Upande wa pili, kila mtu amekuja nyumbani kwa Yang Hee kwa ajili ya pati ya kusherekea Yang Hee kupata sehemu yake ya kuishi mwenyewe, na Rockstar alileta zawadi nyingi sana kwa Yang Hee, na walivyokaa kwa ajili ya kula kupata chakula cha jioni, Rockstar akaona mbona Yang Hee pamoja na Kim Yong wamekuwa wako karibu sana. Jamaa ikabidi aulize kwamba oya, hivi nyie mko kwenye mahusiano? Yang Hee alisita, lakini Kim Yong akasema ndio, kwa sababu hapa karibuni muda si mrefu tunaingia kwenye mahusiano. Yang Hee baada ya kusikia hivyo bwana akampiga kijicho Kim Yong, lakini Kim Yong akasema kwamba nitakutongoza mpaka unikubalie. Hatari hiyo. Lakini Yeji pamoja na Jiwoo wakiwa kwenye gari, Yeji anamuuliza akiwa yuko serious sana kwamba sidhani kama kuna uhakika mkubwa katika uchumba wetu mimi na wewe, na nina wasiwasi kwamba tutakuwa na matatizo mengi sana kwenye ndoa. Yeji akasema sitaki kabisa kusikia tutakuwa na matatizo kwenye ndoa yetu. Jiwoo akatoa tabasamu tu la uongo uongo pale ili kumfurahisha Yeji, kwa sababu akajua kabisa kwamba nikimletea kavu hapa huyu mwanamke atakwenda kujinyonga au kujiua tena, kwa sababu mambo aliokuwa anayafanya yalikuwa ni ya ajabu. Na baada ya pati nyumbani kwa Yang Hee, kila mtu akarudi nyumbani kwao, lakini Mr. Gang akamwambia Yang Hee kwamba Yang Hee, tafadhali naomba kesho twende wote sehemu, na Yang Hee akafurahia na kukubali. Lakini tunamuona Yeji pamoja na mama yake wakiwa wameenda kwenye ile sehemu ya kuhifadhi majivu ya ndugu zao waliofariki, lakini kumbe Mr. Gang pamoja na Yang Hee na wao walikuwa wameenda eneo hilo hilo, kwa sababu Mr. Gang naye alitaka kumuonyesha Yang Hee mtoto wake aliyefariki, naye akawa ameenda kumpa heshima pale. Lakini hapo sasa tunaona flashback ya Mr. Gang kwamba alikuwa anamiliki migahawa ya nyota 5 maeneo mengi duniani kote, ikiwemo Ufaransa, New Zealand na Marekani, na amekuwa akiishi nje ya Korea kwa miaka yake yote, na anamwelezea kwamba anakumbuka siku moja mwanaye alimpigia simu kwamba baba, mimi huku Korea ninataka kuolewa, lakini jamaa alishindwa kabisa kuhudhuria. Na baada ya harusi yao, binti yake pamoja na mumewe walikuwa wanaenda kwenye hani, wakapata ajali mbaya sana na binti yake akafariki, na ndipo alipokuja Korea kwenye msiba wa mtoto wake, na tangia mwanaye amefariki hajawahi kuondoka tena Korea, na baadaye akaanza kuishi mitaani hapa Korea. Lakini akamwambia Yang Hee kwamba siku ile ambayo ulinipa sandwich ni siku ambayo ulinikumbusha sana kuhusu mtoto wangu, na akamwambia kwamba sasa ninataka nikuchukue twende wote Ufaransa na utaishi kwenye nyumba yangu na utakwenda kupika kwenye mgahawa wangu wa nyota 5. Baadaye Yang Hee akakutana na Kim Yong na kumwelezea kila kitu. Kim Yong alishangaa sana kusikia kwamba Mr. Gang ni mtu maarufu kiasi kile na ameshawapikia mastaa kibao huko Hollywood nini, unajua wakina P Diddy. Lakini pia Yang Hee akampigia simu mama yake kumwelezea muujiza aliyoupata, na lengo la kumpigia mama yake ilikuwa ni kwamba anaomba apewe ruhusa na mama yake ya kwenda Ufaransa. Ilipofika asubuhi sasa, Yeji akawa ameenda moja kwa moja nyumbani kwa Jiwoo, na Yeji akamwambia Jiwoo, tafadhali naomba twende kwenye date. Jiwoo ikabidi akubali, na hapo tunajua kwamba Jiwoo angalau kwa mbali ameanza kuachilia moyo wake juu ya Yeji, kwa sababu alikuwa hana namna ya kufanya, ikabidi tu akubali kufunguka. Wakaenda sehemu ambako wakanunuanua vitu nini, na baadaye wakaenda kupata chakula cha pamoja, na ile hali ilimfanya Yeji afurahi sana kumuona Jiwoo katika hali hii. Na mvua ikaanza kunyesha bwana, wakajificha sehemu. Yeji akamwambia Jiwoo kwamba ninajua una huzuni wakati wote napokuwa karibu na una huzuni kubwa sana kuwa pamoja na ninajua kabisa umenichumbia kwa sababu hutaki kulaumiwa kuhusu kifo cha kaka yangu. Na Yeji akamwambia ninajua hata magonjwa unayopitia kwa sababu ya lile jambo lililokutokea. Lakini Yeji akamgeukia na kumwambia kwamba tafadhali naomba uniambie kama kweli unanipenda sasa. Lakini Jiwoo akakaa kimya, hakuweza kuongea chochote. Yeji akamwambia Jiwoo kwamba ninajua huwezi kunijibu kwa sababu ninaelewa unafanya haya yote kwa ajili ya kunifanya mimi niwe na furaha tu, sio kwa sababu unanitaka kwa namna hii. Na Yeji akaanza kulia bwana. Jiwoo ikabidi Amsogelee na kumkumbatia. Jiwoo akasema sio kama hivyo unavyosema wewe, mimi ninakupenda. Lakini Yeji akasema sikuamini hata kidogo, sasa ninataka kuwa mbali na wewe. Jiwoo akakaa kimya na Yeji akatoka na kuanza kukimbia kuondoka. Jiwoo alivyorudi nyumbani kwake bwana akawa na huzuni sana, lakini upande wa pili Yeji na yeye akawa amekaa kitandani kwake akilia sana. Siku iliyofuata baa ya Jiwoo ikafunguliwa tena baada ya kufungwa kwa muda fulani, na mbadala wa Rockstar alikuwepo mshikaji mwingine ambaye alikuwa anahudumia akimsaidia Rose, lakini badala ya Yang Hee alikuwepo mtu mwingine jikoni aliyepika vyakula vile ambavyo Yang Hee alikuwa anapika. Na yule Mr. Kim bwana, yule mmiliki wa ile cafe ya pembeni, akaamua kuacha upuuzi sasa, na akawa anakuja baa kwa Jiwoo na marafiki zake, na anasema pale kuna cocktail nzuri sana, na jamaa akamwambia kwamba hapa kwenu tutakunywa vinywaji ila kahawa kwangu. So Rosie, tafadhali msije mkaanza kuuza kahawa. Rosie akakaa kimya bwana, hakujibu kwa sababu alikuwa hajui hata cha kusema, amechanganyikiwa. Basi siku ile Rosie pamoja na Yang Hee walikuwa wamemsindikiza Rockstar airport kwa sababu alikuwa anaondoka siku ile. Na Rockstar anawashukuru sana kwamba isingelikuwa ninyi wawili mimi nisingeweza kabisa maisha yangu hapa Korea, lakini ninyi mlinisaidia sana mkanifanya mimi niwe mtu baina ya watu hapa Korea. Baadaye Yang Hee akakimbia bwana, akawaacha wawili waongee wamalizane sasa, ambapo Rockstar akamuuliza na kumuomba Rosie majibu yake, lakini Rosie akasema hapana, hatuwezi tukawa wapenzi, mimi na wewe tutakuwa marafiki wazuri. Rockstar akasema nataka nikuchukue na wewe twende wote Thailand, lakini Rosie bado akakataa. Wakaagana pale na Rockstar akaondoka. Baadaye tunaona Jiwoo akiwa amelewa vibaya mno pale baa kwake, lakini Mr. Geng anatokea pale na kumwambia kwamba mimi naondoka, naenda Ufaransa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwenye mgahawa wangu mwenyewe. Lakini Jiwoo akamwambia mimi sijali, kwa nini unaniambia? Kama kuondoka uende tu, kwa nini uniambie mimi? Mimi inanihusu nini? Mr. Geng akasema siondoki peke yangu, ninaondoka na Yang Hee. Jiwoo alishtushwa sana na maneno ya Mr. Gang. Kim Yong akawa ameenda nyumbani kwa Yang Hee ambapo alikuwa amekuja kwa ajili ya kumuaga na kumwambia kwamba natamani nikuzuie, lakini sitohitaji nikuzuie kwa sababu ninajua una ndoto na unataka ukatimize ndoto zako. Wakakumbatiana pale wakakumbatiana, lakini kumbe bwana hawakuwa peke yao kwa sababu Jiwoo alikuwa amesimama kwa mbali akiwaangalia na akiona kila kitu kinachoendelea pale. Kim Yong akamwambia Yang Hee, haya rudi nyumbani kwako. Kumbe Kim Yong alimuona Jiwoo, aliona gari ya Jiwoo na akaenda moja kwa moja na kumfuata pale. Akamwambia bro, tafadhali tafadhali ninakuomba usiingilie ndoto za Yang Hee. Yang Hee anaenda Ufaransa sasa. Sasa usije ukamzuia hata kidogo, kwa sababu umeshamuumiza sana kwenye maisha yake. Mwache afanye mambo yake. Na Kim Yong akamwambia nitakuua endapo utaingilia maisha ya Yang Hee tena. Jiwoo akasema kwamba siwezi kumzuia Yang Hee kwenda Ufaransa kwa sababu hata mimi pia ninatamani nione mafanikio ya Yang Hee. Baadaye Yeji pamoja na Jiwoo wakawa wanapata zao chakula cha mchana, na Yeji amebadilisha staili ya nywele kwa sababu kila atakapopata maumivu ya moyo huwa tabia yake ni kubadilisha staili ya nywele. Na wakati wanakula bwana akawa anapiga picha kila chakula wanacho agiza. Jiwoo akamwambia sasa wewe unapiga piga hizo picha za nini? Kwani una followers wangapi huko Insta? Yeji akamwambia nina followers milioni 2. Jiwoo akashangaa, milioni 2? Hakuamini hata kidogo. Yeji akamuuliza Jiwoo, ehe, sasa mpango wako ukoje? Na je, saizi baada ya kuachana na mimi sasa mimi na wewe tumeachana, officially utaanza kudate na Yang Hee? Jamaa akamjibu na kusema kwamba sijui na sijui nini nitakachokifanya kwa sababu ninataka kumuona Yang Hee akiwa na furaha na mwenye mafanikio makubwa. Baadaye Yang Hee anakutana na Son kaka yake, anamwambia bro, utaishi nyumbani kwa Kim Yong mpaka lini? Hebu ondoka hapo nyumbani kwake, nenda tafuta maisha uishi mwenyewe. Lakini Son anamwambia usijali sister, mimi nitapambana na nitakuja kuwa na maisha mazuri vibaya, lakini sister, hebu naomba unikopeshe hela kidogo hapo. Yang Hee akamind bwana na kusepa. Yeji akamfuata mama yake na kumwambia ukweli kuhusu kifo cha kaka yake, na msababishi mkubwa wa kifo cha kaka yake ni yeye mwenyewe mama yake. Na bi mkubwa sasa ikabidi achukue college na kwenda kuonana na Jiwoo. Akamwomba msamaha, naomba unisamehe sana Jiwoo kwa sababu nilikufokea, nilikutukana na nilikuona kama muuaji mkubwa juu ya kifo cha mwanangu, na wewe ndio ulikuwa suspect namba 1. Jiwoo akaanza kulia sana akaanza kutokwa machozi na akifikiria kwamba usingekuwa wewe rafiki yangu asingeenda kule msituni na kujiua, lakini kwa sababu zako wewe ndiwe uliyemuua rafiki yangu. Jiwoo akaanza kulia hadi anatoa masauti yani, unajua. Lakini mama yake Yeji akaanza kumbembeleza na kumwambia wewe sio sababu ya kifo chake na nilikosea sana na usijilaumu juu ya hili, halikuhusu kabisa mwanangu, na hiyo ilikuwa ni plan za Mungu na ninaomba unisamehe sana. Baadaye Jiwoo akamsamehe, lakini akalia kwa sauti Kweli. Basi baadaye Yang Hee akawa amerudi nyumbani kwao kwenda kuongea na mama yake na kumuaga mara ya mwisho kabla hajaenda Ufaransa. Lakini akiwa huko akapigwa simu na Rose. Rose anamwambia, oya, sikia mwanangu, nina habari za moto moto. Yaani nikwambie rafiki yangu, Yeji na Jiwoo wameachana na hakutakuwa na ndoa katikati yao, hakuna cha uchumba, hakuna chochote. Yang Hee akachanganyikiwa bwana, akataka kumpigia Jiwoo lakini akasema hapana, asije akaniona kwamba namtaka sana bwana, alafu kipindi hiki jamaa atakuwa yuko kwenye huzuni na nini na maumivu mengi, so bora nimwache. Lakini pia Jiwoo na yeye akiwa nyumbani kwake anamuwaza Yang Hee vibaya, na alikuwa anataka kumpigia simu lakini akasita na yeye akasema kwamba nikirudiana na Yang Hee hapa, maana yake ndoto ya Yang Hee itakuwa imekufa, hatoenda Ufaransa kutimiza ndoto yake. Baadaye Kim Yong akamsindikiza Yang Hee mpaka kituo cha basi ambapo alimwacha yeye akaenda kazini, na Yang Hee sasa akapanda basi moja kwa moja mpaka airport. Na alivyofika airport sasa akachukua boarding pass yake nini, akakutana na Mr. Gang, wakaenda sehemu ya mapumziko wakati unasubiri ndege, na akawa anatoa macho huku na kule anaangalia kama Jiwoo amekuja kumuaga, lakini wapi. Lakini kumbe Jiwoo alikuwa nyumbani hana habari yoyote kuhusu safari ya Yang Hee kama ilikuwa ni siku hiyo bwana. Anavyoonana na Rose, Rose anamwambia kwamba unajua kwamba Yang Hee anasafiri leo. Oh yeah. Jiwoo akachomoka chapu bila hata kunawa uso, akakimbia moja kwa moja mpaka airport. Na jamaa alivyofika airport bwana, akamuona kwa mbali Yang Hee yule anatokomea, anapita sehemu za security zile, kwenye mashine za kuskani skani pale ndo anapita, anaingia moja kwa moja ili aende akapande ndege. Jiwoo akasimama kwa mbali na kusema kwamba kwa heri Yang Hee, na ile kwa heri ilitoka ndani ndani ya moyo wake kabisa. Na Yang Hee baadaye tunamuona akiwa ndani ya ndege kabisa, akiwa amekaa pamoja na Mr. Gang. Na akiwa amekaa pale, Yang Hee aliamini kabisa kwamba alimuona Jiwoo airport. Unajua tena kwa hisia, umeme ukapiga shoti pale pa. Unajua ukiwa unapendana na mtu. Lakini Mr. Gang anamwambia wewe, hayo ni mawazo yako, hakuna kilichotokea hapo airport, hujamuona huyo, ulikuwa una imagine tu. Baadaye inaonyesha ni mwaka mzima umepita sasa, na baa ya Jiwoo inafanya vizuri sana. Lakini pia Yeji pamoja na Kim Yong wamekuwa ni marafiki mno, lakini na Son kaka yake Yang Hee amepata kazi kwenye duka kubwa la fashion, yani duka la nguo za wanawake, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwasaidia wanawake pale kupata nguo wanazozitaka. Lakini Jiwoo amekuwa akienda nyumbani kwa Song mara kwa mara bwana, ili tu aende mshikaji akaangalia videos ambazo Yang Hee amemtumia kaka yake, na zile video ambazo Jiwoo alikuwa anaangalia kutoka kwenye simu ya Song zilimfanya afurahi sana, kwa sababu hajaonana na Yang Hee kwa mwaka mzima, na aliona bado connection kati yake na Yang Hee bado ipo na iko strong vile vile. Na kwa taarifa yako, mshikaji hakuishia hapo tu, akazikusanya zile video zote akaenda nazo nyumbani kwake bwana, akawa anaangalia kwenye big screen. Jamaa akaweka kwenye TV lake kubwa mbaya. Na kwenye video moja bwana, siku moja akati anaziangalia kaona Yang Hee akionyesha jikoni kwao, lakini baadaye Yang Hee akiwa anacheka ni kwa furaha sana na mmoja kati ya wapishi wenzake kule jikoni. Oya, Jiwoo alipata wivu mbaya. Baadaye tunamwona Kim Yong akiwa busy sana kazini, lakini Yeji anamfuata na kuanza kuongea naye pale. Unajua Kayeji kanaanza kumsifia kwamba ai, wewe ni mcute. Hatari. Na mwishowe Yeji akaishia kwa kumwambia kwamba naomba uwe mpenzi wangu, lakini Kim Yong alikuwa hana majibu ya kumpa Yeji. Yeji akaanza kujibebisha bebisha pale mpaka baadaye Kim Yong moyoni kwake naye akaanza kusema lakini mbona kama na mimi nampenda penda ubinti. Muda wa mchana Jiwoo alikuwa anaendelea kama kawaida kufanya kazi kwenye baa yake, lakini muda wa usiku alikuwa anautumia kuangalia video za Yang Hee tu usiku mzima anamwangalia Yang Hee tu. Na akichoka kuangalia videos anachukua ile taa aliyonunuliwa na Yang Hee na anaikumbatia, baadaye analala. Sasa siku moja akiwa ameenda tena nyumbani kwa Son kama kawaida kwenda kuchukua videos alizotumiwa na dada yake, lakini jamaa alivyofika pale alishangaa sana kumuona Yang Hee akiwa amelala chumbani kwa kaka yake, na maana yake ni kwamba Yang Hee alikuwa amerudi Korea. Jamaa alichanganyikiwa vibaya, akakaa kitandani pale pembeni yake huku akimshangaa tu Yang Hee, na jamaa hakuacha hata kidogo kumwangalia, yani macho yakawa yameganda pale, anamwangalia tu Yang Hee. Baadaye Yang Hee ile anainua macho hivi, alishtuka vibaya mno kuona kuna jamaa anamwangalia. Akamwambia unafanya nini sasa? Wakati wanaendelea kushangaana pale, Song naye akawa ameingia pale. Akashtuka akasema jamani, mnisamee bwana. Mshikaji akajua watu wanafanya mambo yao nini na nini, si unajua tena wanachumiana nini. Akamwambia nisameheni bwana, nimeingia ghafla. Lakini wakashindwa cha kumwambia, wakaishia kutikisa vichwa tu. Lakini Song kama kawaida yake mtukutu sana, hakuamini kabisa. Akamwambia hebu acheni upuuzi nyie bwana, Mimi najua nyewe wapenzi tu. Baadaye wakaenda rooftop, lakini Jiwoo alikuwa haamini kabisa kwamba ni Yang Hee huyu mwenyewe au, akaanza kumminyaminya sura yake. Yang Hee akamwambia ni mimi bwana, hebu niache unaniumiza. Song akamwambia Yang Hee kwamba oya, huyu jamaa ni anakupenda sana bwana. Kila siku alikuwa anakuja hapa kukuulizia na amekusanya video zote ambazo ushawahi kunitumia, anazo mshikaji, kwa sababu amekuwa akikumisi vibaya mno. Lakini Song pia akamwambia Jiwoo kwamba oya Jiwoo, hata huyo Yang Hee mwenyewe alikuwa anakumisi vibaya mno, alikuwa ananiuliza kila siku. Lakini hapo tunajua pia kwamba Rosie na yeye amepata mchumba na si mwingine bali ni Ji Hyuk, yani kaka yake na Jiwoo. Lakini siku hiyo inaonyesha kwamba Rosie pamoja na Jiwoo walikuwa wameenda hospitalini kwa ajili ya kuangalia angalia mambo fulani hivi, unajua, na wakiwa pale baadaye wakatoka kaenda kwa daktari na wakaondoka. Sasa Rosie akawa anamwambia Ji Hyuk kuhusu Rockstar, anamuonyesha picha za Rockstar nini, kitu kilichomfanya Ji Hyuk apate wivu bwana. Na Rosie akaona mbona ukiwa una wivu hivyo unakuwa mcute sana, akaanza kumchumu pale na nini, lakini mshikaji akaona aibu kwa sababu wako maeneo ya watu bwana. Lakini Rose akamwambia achana na mimi bwana, umeona, hakuacha, akasema achana nao bwana, akaendelea bwana. Baadaye tunamwona Yang Hee akiwa ameenda kwenye mgahawa kubwa sana huko Korea, yani 5 star, na alikuwa ameenda kwa ajili ya kufanyiwa interview ya kuomba kazi, lakini bwana Jiwoo naye alikuwa amemsindikiza. Wakati yeye anafanyiwa interview huko, yeye amekaa anamsubiri, na baada ya kumaliza interview Yang Hee akampa good news Jiwoo na kumwambia kwamba nimepata kazi na nitakuwa chef kiongozi wa huu mgahawa wa kitalii, mgahawa wa kitajiri, yani huo mgahawa ni noma. Baadaye Yang Hee akaenda kuonana na Kim Yong rafiki yake na kumwambia utafanya nini sasa kuhusu Yang Hee? Akasema sijui nitafanya nini, imekuwa ghafla sana. Yang Hee na Jiwoo wakarudi kwenye baa ya Jiwoo ambapo Jiwoo akamtengenezea mojito eh? Na Yang Hee akamuuliza kwa nini kila siku unanitengenezea hii mojito? Jiwoo akasema kwamba hii mojito huwa ninamtengenezea mtu mmoja tu kwenye maisha yangu, na huyo mtu ni wewe peke yako, sijawahi kumtengenezea mtu mwingine yeyote, kwa sababu hii ni kama moyo wangu, moyo wangu nampa mtu mmoja tu ambaye ni wewe. Yang Hee akamwambia kwamba kama kweli unanipenda mimi natakiwa nirudi Ufaransa kuendelea na masomo. Je, upo tayari kunisubiri? Jiwoo akainuka na kumchum na kumwambia kwamba sio mwaka mmoja tu, hata miaka 10 mimi nitakusubiri kwa sababu ninakupenda sana Yang Hee. Wakachumu pale na mapenzi yakawa ni shata shata. Asante kwa kuangalia filamu yetu pendwa sana, na hapa ndiyo mwisho wa filamu yetu. Usisahau kusubscribe, kushare na marafiki zako ili nao wafurahie filamu zetu.